Take nini nyama ya umbwa?
Hii simu basi ni yeye alitumia kunini. Ni beshte yangu alitumia kuchat na yeye.
Mnashare na Miri simu yako na mlikuwa mna text na yeye.
Hapana, basi pole.
Hapana, unaniambia nini sasa?
Relax.
Unaniambia nini? Ni relax nini? Ni relax nini?
Relax, guy, relax.
Unani Don't touch me.
Naweza kuexplainia.
Usiniguze. Usiniguze.
Naweza kuexplainia.
We usiniguze, usiniguze, usiniguze. Una explain, una explain nini?
Please, naweza kuexplainia, elewa bwana.
Una explain nini?
Boss, tulie tu.
Nitulie
Tulia, huenda amekuja kuharibu nyumba yetu.
Mi nimeharibu aje?
kuharibu aje? Kama si yeye singejua hizi vitu.
Si ni text
Huenda amekuja
Kama si yeye
nimesoma.
kuharibu nyumba yetu, msichana aache kuongea
singejua hizi vitu. Nyama ya umbwa.
Sasa na
Hakuna nyama ya umbwa nini?
hapa.
Nyama ya umbwa.
nimefanya nini jameni?
Unanisha nyama, usinifuate.
Babe, wachana na huyu msichana amekuja kuharibu.
Usinifuate, usinifuate, usinifuate,
Bro, si ungoje.
Wachana na huyu msichana.
usinifuate.
Ona, si ungoje nini?
Elewa tu,
Anasema simu, unasema si ametext, alafu unaniekelea.
Usinifuate. Ni usinifuate. Ninalisha nyama ya umbwa. Usinifuate wewe. Usinifuate, usinifuate.
Mi sikujui.
Kuja kuharibu nyumba yangu, enda ukae na huko na hizo makamera zenu.
Usinifuate. Kwanza ukirudi, kwanza utapata usinifuate.
Please, elewa.
Rudi.
Eh bro, si chill.
Nielewe tu please.
Rudi, achana na mimi.
Nipe mic yangu.
We, usinifuate.
Nielewe tu. Huyu msichana nimekwambia enda mahali umetoka.
Sasa mi nimefanya nini jameni?
Enda mahali umetoka.
Shika, shika vitu zako.
Nimekwambia wachana na yeye.
We, usinifuate.
Please, nimekuomba.
Utapata vitu zako huko nje. Usinifuate.
Aki, nimekuomba tu tafadhali. Wachana huyu msichana.
Uachane na mimi.
Baba Blessing, si unipe namba yako basi.
We, usinifuate,
Tutafute huyo bestie.
Aki wachana.
usinifuate.
Wachana na yeye, we enda mahali unaenda.
Usinifuate.
Ah, sasa we umekosa alafu nani? Baba Blessing, nipe namba yako.
Nitakupiga walai.
Namba nitakupea. We, usinifuate, vitu zako utapata nje.
Kibebu, usimpe namba, wachana na hadi huyu mtu nikaa nakutaka.
Kwanza hii kofia ni yako, uende nayo. Wewe ndio ulinunulia hiyo kofia, uende nayo.
Sasa mi namtaka na simu si ni yako.
Akibebu usianze. We nika unakuja kuharibu nyumba.
We, chukua huyu.
We nika unamtaka babe, please wachana yeye.
We. Uende.
Aki wachana yeye please.
Usinifuate wewe.
Huyu msichana kwani umekuja kuharibu nyumba yangu?
Beba kofia ya bwanako. Sasa mi nimefanya nini?
Kwani umekuja kuharibu nyumba yangu wewe?
Nimefanya nini? Ndio hii simu yako, si ufuate mtu wako.
Umekuja kuharibu nyumba yangu. Umekuja kuharibu nyumba yangu, si ndio?
Chukua simu, nimefanya nini?
Wewe nika ulikuwa unamtaka.
Utapata takataka zako zote huko nje.
Aki babe, ni ngoja.
Ukuje takataka zako we.
Wachana.
Sasa mi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako.
Mahali unaenda, rudi mahali unarudi, sawa?
Hapana, ni nini nimefanya?
Huyu amekuja kuniharibia nyumba.
Unifuate ndio utajua.
Ai.
Wachana huyu, si twende tu. Wachana yeye, twende mahali tumetoka.
Mi nimefanya nini?
We msichana, enda mahali umetoka we mama.
Sasa mi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako. Wewe ni umeandika text alafu unataka umwambie kila kitu,
Mm.
Okay.
Mhm.
usiogope.
Kufika hapo mpaka mahali nilikuwa nalishwa nyama ya mbwa.
Mm.
Wanasema kwa kitanda siyuko sawa. Sina nguvu ya kufanya kiume.
Kiume. Una nguvu za kiume.
Sina nguvu za hizo nguvu za kiume.
Wewe sio mzee sasa kwa kitanda,
Sasa mimi si mzee kwa kitanda, ni mzee jina.
ni mzee jina.
Ni mzee jina. Ndiposa ikafika sasa akaamua hiyo nyama ya mbwa sijui kama ni ukweli ama si ukweli. Lakini mimi najiamini kwa kitanda niko sawa, sababu hapa nyuma nimekuwa na marafiki mpaka before ifike mahali ninao.
Mhm. Mhm. Yeah, okay.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes.
Huyu ndio Baba Blessy mwenye nilikuwa nakwambia ile time, na nimeona ni vyema tukija na yeye leo, na at least pia akwambie side yake, juu umesikiza side moja ya story, pia akwambie nini kili happen.
Okay. Okay. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Acho, huyu ni afisa,
Yes. Okay.
Yeah, niaje acho.
nimeona ni vyema
Niko poa.
Naitwa Deno.
Anaitwa Baba Blessings.
Ah, asante nimekujua leo.
Haya sawa.
Okay. Haya, unaweza niambia hii kitu kwa sababu imenistua sana.
Hii kitu ilikuwa ni kitu ya kushtua sana.
Mhm.
Nilikuwa na mwanamke na tulikuwa tumebarikiwa na mtoto mmoja ambaye ni Blessings.
Mm. Mm. Okay.
Siku moja nilikuwa natembea, tulikuwa tunaelekea kwa soko harakati za mchana mchana hivi, nikakutana na huyu madam.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndiposa madam akatuambia yeye anafanyanga interview na TV station TV fulani hapo.
Mm.
Nikubali atufanyie interview sababu alikuwa anapeana pesa.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua pesa, hakuna mwenye anaweza kataa pesa.
Yeah. Hakuna mwenye anakata pesa.
Sasa kwa hiyo harakati akatuomba simu, tukampea simu.
Mm. Mhm.
Tukaanza kukagua, alianza na simu yangu, lakini tumakosa hatukupatikana tu wingi kwa kawaida ya mwanaume.
Mhm. Okay. Yeah.
Makosa itakuwa lakini ile kidogo.
Mm.
Tukiendelea tu kufanyiwa hiyo interview kwa simu ya bibi yangu kulipatikana makosa.
Mm. Mm. Mhm.
Makosa ilikuwa ni ya kushtua. Hata mimi nilishtuka kuambiwa hivyo.
Okay. Mm.
Tulikagua na ni kweli.
Mm.
Nilikuwa nalishwa nyama ya mbwa.
Sijakuelewa kitu, unajua nilisikia hiyo kitu na nikastuka. Sasa unataka uniambie kwa kina na ukweli. Najua sisi wanaume tunapitia vitu mingi, so ningetaka uniambie ili tuweze kujua usaidizi tutakusaidia namna gani.
Ni ukweli.
Na usiogope, feel free venye ulipatana na madam hapa.
Yes.
We feel free na mimi uji feel free, mimi kama ofisa nitakusaidia.
Ndio ilikuwa tu hivyo.
Okay.
Mwanamke tulipata ni rafiki yake.
Okay.
Ndiye alikuwa anamchukua mahali. Alikuwa anatoa hiyo nyama ya umbwa. Na nililishwa for long bila mimi kujua. Hiyo siku ndio nimejua. Na wakati nilijua hata mimi nilishtuka, nikauliza madam, akaniambia inatendeka. Kiukweli ilikuwa hivyo, nililishwa nyama ya umbwa for almost one year.
One year?
Almost one year.
Umekuwa ukikula nyama ya umbwa one year?
Nyama ya umbwa.
This is very, very, very bad and very, very sad. Okay.
Yeah. From that day nilienda kwa nyumba. Tulikaa na mtoto wangu, nikaita wazazi. Tuliongea. Although hatukuelewana. Unajua mwanaume hafai kutoka kwa nyumba na hiyo ni nyumba yako. Wewe ndiye kichwa ya familia.
Yeah.
Lakini venye hiyo furugu iliendelea kukaa sana sababu hatuwezi kaa na mtu na hatuelewani. Ilibidi mimi nikajitoa.
Ulijitoa?
Mimi nilijitoa nikatoka nyumbani.
Ulijitoa kwa njia gani? Najua sisi wanaume either unaweza kuwa umejitoa kwa njia ya vurugu wakati ulijua unalishwa nyama ya umbwa, ama tu wewe mwenyewe ulijitoa tu. Najua kuna ile kujitoa ukasema, ah, I'm fed up, wewe mimi wacha nijitoe niende.
Hapana, unajua afisa, kwa ya makosa kama yenye ilitendeka, huwezi toka ukiwa umefurahia ama ume nini ama umetoka na amani.
No, ndio maana naona uko na alama, naona uko na alama ume
Ni ukweli tuliletana furugu sana na tulipigana.
Aha, pole kwa hiyo, hiyo ni hali ya kawaida.
Tulipigana, lakini niliona venye nimeremewa na ukipiga mwanamke sana hiyo ni kesi ingine. Mimi nilijishusha nikaenda kwa rafiki yangu. Aliniweka kwa muda. Ndio mpaka imefika madam akanitafuta akaniambia nataka tuongee na yeye tuone kama ataturudia, atatufanya turudiane, tuone kama atasaidika.
So bwana nani, nikuulize swali tu.
Niulize.
Umegundua umekuwa ukikulishwa nyama ya umbwa.
Yes.
Na umekulishwa kwa mwaka moja.
Yeah.
Na hapa si understand unasema pia unataka madam akusaidie ili muweze kurudiana.
Yeah.
So uone hii kitu ni kama inatuchanganya hapo kidogo.
Unajua? Okay, kuchanganya itakuwa. Lakini tuko na familia tu. Ni hiyo ni familia na niko na mtoto.
Ndio najua hiyo.
Na fenye ni yes.
Kuna kitu hujaambia ofisa.
Yeah.
The reason behind mbona ulikuwa unalisha nyama ya mbwa? Umwambie kila kitu, usiogope.
Okay. Kufika hapo mpaka mahali nilikuwa nalishwa nyama ya mbwa. Wanasema kwa kitanda siyuko sawa. Sina nguvu ya kufanya kiume.
Kiume. Una nguvu za kiume.
Sina nguvu za hizo nguvu za kiume.
Wewe sio mzee sasa kwa kitanda.
Sasa mimi si mzee kwa kitanda, ni mzee jina.
Ni mzee jina.
Ni mzee jina. Ndiposa ikafika sasa akaamua hiyo nyama ya mbwa sijui kama ni ukweli ama si ukweli. Lakini mimi najiamini kwa kitanda niko sawa sababu hapa nyuma nimekuwa na marafiki mpaka before ifike mahali ninao.
Yeah, okay.
Na sikuwahi sikia hiyo complaint. So wakati ilifika nikaoa huyu mwanamke, hii shida ilitokea mpaka ikafika hapo ikakuwa sasa nguvu za kiume zimeisha. Alinilisha hiyo nyama. Akisema inaongeza nguvu zake. Lakini after kunilisha hiyo nyama huu mwaka mzima, hakuna mabadiliko yenye imekuwa huko.
Ulilishwa nyama kwa sababu hauna nguvu za kiume.
Yeah.
Na after hata umelishwa hiyo nyama kwa mwaka moja, alizidi kucomplain bado hauna nguvu, ama wewe mwenyewe ulijihisi hauna nguvu, ulijisikia kama hauna nguvu?
Alizidi kucomplain kuwa sina nguvu.
Alizidi kucomplain.
Yeah.
Madam, so are you getting, unaona hii kitu, alilishwa nyama ya umbwa kwa mwaka moja na baada hata ya kukula hiyo nyama ya umbwa hakupata hata hizo nguvu, bado huyo bibi yake alizidi kucomplain kwamba hana nguvu. So is it kumaanisha huyu bibi alikuwa na nia ingine?
Ni kama alikuwa na nia ingine juu wakati alikuwa anamlisha hakuwa anamwambia.
Okay.
Unaona waligundua after nimesoma hizo messages.
Okay.
So hajai mwambia akona side ya kitanda ako chini. Hajai muapproach ama mwambie baby kwa hivi na hivi, tunaweza ona daktari, hakuwahi mwambia. Aliishi kumpea nyama but Mama Blessing anasema hakuna changes.
Na yeye mwenyewe atumiangi hiyo nyama.
Yeye hakuwa anatumia?
Yeye atumiangi nyama, lakini mimi nilikuwa nalishwa nyama.
Ulikuwa unalishwa?
Nikipeana pesa ama nikiacha ile pesa ya matumizi nikimwambia leo tunasikia tukule nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi.
Sasa yeye badala alete hiyo nyama, mbuzi yake ni Yeah.
Ni umbwa. Na ulijua wakati huyu wali
Hiyo mambo yote venye imekuwa ikitendeka, nimejua wakati madam alinisomea hizo message, tukaconfirm na tukapata ni ukweli, nikamwachia madam. Akakuja akatuita, hatukuelewana tena, nikaenda.
Okay, wewe ulijiondoa.
Mimi nilijiondoa.
So mulitengana wakati ulijua umekula nyama ya umbwa ama hata hapo mbele mlikuwa mmeachana?
Hapana, hapo mbele tulikuwa sawa.
Mlikuwa sawa.
Tulikuwa tunafanya mambo yetu ikiwa sawa. Tunaambiana shida, tunasaidiana.
Na wewe mwenyewe unajua kimwanaume tu kama mimi tu venye niko hivi, naweza jihisi. Wewe unajihisi aje? Wewe nguvu uko nazo kusema kama ni yeye ni ujinga anasema uko?
Ah, mimi niko sawa.
Uko sawa.
Mimi niko sawa. Unajua mwanaume shida ikitokea, lazima huenda nitakuwa na rafiki yangu akwambie. Na huyo rafiki lazima ataambia marafiki zake, si ni kweli?
Okay, yeah.
So mi kivyangu mimi niko sawa. Maana nafanya kazi yangu nafika iko sawa.
Na nikisema kuwa bibi yako alikuwa na nia ingine mbaya kukuhusu, naweza kuwa ninakosea?
Hapo sasa utakuwa umekosea.
Okay.
Hapo utakuwa umekosea kama alikuwa na hiyo, unajua hiyo ni makosa hiyo. Kitu ya kwanza, imagine unakula nyama ya umbwa.
Ndio, nyama ya umbwa.
Nyama ya umbwa.
Madam, hata huwezi kubali kula.
Nyama ya umbwa.
Huwezi kubali. Na ndio maana
Unaona? Okay.
hii kesi it's a very sensitive one. Juu hata wewe mtu amke asubuhi akwambie umekuwa ukikula nyama ya umbwa. Si unaona hiyo ni hatia?
Hiyo ni hatia sana, hata itakuudhi sana.
Itakuudhi. Na Baba Blessing alijaribu, alikuja kwa studio zetu, nikajaribu kumuongelesha, but bado ako na hiyo mauchungu.
Uko na hiyo uchungu.
Yani.
But hapa ukumbuke kuna mtoto. Juu kuna mtoto alimwacha.
Na huyo mtoto ndiye ataumia, unaona.
So as Eastern TV tutajaribu kuona ni vile tunawezaje solve hii kesi.
Eastern TV wanajaribu kusolve. Unajua sasa mimi hii kitu since madam alikuja akanipatia information, na ningekuomba kwamba hata kama ungejua ungekuja ungeandikisha pale kwa police station, ungengoja madam kwanza akuje.
Yes. Yes.
Wakati ulijua tu, ungengoja madam kwanza achukue the next step, kwa sababu unaona madam ni alikuja kutuarifu na ndiposa tunaendelea na hii uchunguzi. Tunataka kumaliza hii, maybe sio wewe peke yako, kuna wanaume nje huku pengine wanalishwa vitu zingine mingi sana hata kuliko hata hiyo nyama ya umbwa.
Ni kweli. Yes.
So in order ndio tuweze kumaliza hii kitu tungetaka wanaume kama nyinyi, ukisikia kitu ambacho kama hiyo ama ukiona na umeshuhudia, kuwa mstari wa kwanza kuongea. Lakini unapata wanaume huku nje wananyamazia tu.
Yeah. Unaona yeye alinyamaza na akaenda.
Unaona? Unanyamaza tu, unazidi kudhulumiwa, unadhulumiwa, na kwa sababu unatake ile bado wako na mtoto wako, ama unataka tena kuregain hiyo familia. Sisi kama wanaume tunafaa tujiangalie sana.
Ni kweli.
Ningekuomba, I think ni vizuri hata kabla sija nikuulize kitu, wewe unaweza furahia tukifungulia bibi yako mashtaka ama
Ah, pia mimi nitafurahia.
utafurahia haki ikitendeka?
Furaha yangu mahali itakuwa.
Okay.
Unajua huenda si mimi peke yangu nalisha hiyo nyama. Kichinjio ni kubwa.
Okay.
Na wenye wanaendanga huko ni wengi.
Okay.
So mashtaka ikifunguliwa tutajua the reason behind that.
So ungetaka tuchukulie bibi yako hatua?
Mimi ningetaka mchukulie hatua ndio tujue tutafanya nini hapo mbele.
Hautaki unataka tuwarudishe pamoja ama unataka tuwachukulie hatua?
Ah, nataka kwanza
Najua pia naweza kuwa nichukua kisheria pia nimchukulie hatua, lakini wewe moyoni bado unaumia na unasononeka. So ni vizuri ujiongee.
ni ukweli.
Unataka tumchukulie hatua ama ungetaka tu Eastern TV ifanye venye wanasema kuwarudisha kimoja? Juu Eastern TV si ya kubreak. They are not here to break relationship, ama wako hapa kutengeneza relationship.
Yeah.
So Eastern TV, mimi kulingana na madam venye aliniambia, so hao hawezi break, naona na wakufanya kitu mbaya.
Yes.
They here to help you, that's why niko hapa kama mwanasheria na niko hapa kwa kusaidia.
Yeah.
So we ungetaka tukusaidie na njia gani?
Okay.
Kuna hii moja, acha nikupatie option. Kuna moja Tunaweza kusaidia tumchukulie hatua ili tukomeshe pia mpaka wanaume wengine huko nje, isikuwe pia wewe ni wewe wa kwanza, yani ikuwe wewe ni wewe wa kwanza na itakuwa wewe ndio wa mwisho. Na sawa.
Yes.
Ya pili, tunaweza pia Eastern TV, mimi nijiondoe, Eastern TV ifanye inaitwa reconcile.
Yeah.
To reconcile, they can reconcile yeye na wewe pamoja. Sasa ungetaka namna gani?
Ah, okay, kwa saa hii sababu ushaingilia kati before to hand over hii kitu kwa wenzetu Eastern TV wahandle hiyo kesi. Nataka kwanza umlete Mahali yako apige simu akuje, tuongee, atuelezee mbona alikuwa anafanya hii mambo yote.
Okay.
Before tufungue kesi.
Kwangu kama mwanasheria na kwamba hii kitu ishanifikia, mimi sitaachilia hili jambo hivyo la kawaida, hata kama mtakuwa kimoja, Mimi lazima nitachukua hatua and lazima kama mwanasheria, kwa sababu itakuwa inaonekana ni jingine nikinyamazia hili jambo.
Kweli.
Unaona, hata mimi sitakuwa kwamba nimetenda haki. Lazima tushike hawa watu wote. Na right now as we are talking, bibi yako pia amehusika kwa hii kitu, na usichukulie vibaya, mimi ni mwanasheria na lazima nifanye kazi yangu. So tutamchukulia hatua na mimi lazima tuendelee na uchunguzi. So wewe ningetaka tu tupatie option tu. Utuambie tu wewe ufungue roho yako. Yeah, ufungue roho yako kwangu na kwa madam, kwa sababu madam ako willing pia kukusaidia.
Okay, kivyangu najua sisi wote ni binadamu na tunakosea.
Ndio.
Sa before tumfungulie, tumchukulie hiyo hatua, mi kivyangu ningemwombea msamaha kwanza before tumfanyie counseling.
Mimi sijui, sikuelewi. Wewe unataka kumwomba msamaha wakati umekuliwa, umelishwa nyama ya nguruwe. Bana, kwani wewe huoni hiyo hata wewe umeumia?
Okay, ndio ni kweli nimeumia. Kuna umifu hapo. Na ni wengi wameumia. Kwanza wakati tulikuwa tunamuuliza alisema kichinjio ni kubwa. Unaona?
Sasa ndio hiyo, wewe unataka tumsamehe wakati kichinjio ni kubwa.
Mimi nataka kwanza umchukulie hatua. Kufika hapo nitajua venye nitafanya.
Sawa, hiyo ingine wewe utajua kenye utafanya.
Okay. Lakini sasa lazima hii kitu tutakomesha.
Lazima nikomeshe.
So,
Actually ninaumia sana. Nasikia uchungu sana kuona mwanaume kama huyu ni mmoja ya wale wanaume ambao wamekudhulumiwa. Kudhulumiwa kimapenzi. Hii ni bado ni kudhulumiwa tu kimapenzi tu.
Kweli, juu kama hizo nyama bado wanaongeza madawa.
Na isitoshe Sitaki, ndio maana nataka kukomesha hii kitu.
Kose kujielewa.
Isikue kwamba ni biashara ama isikue pia inahusika na uchawi. You never know, ushirikina imejaa hapa nje. Maybe hata bibi yako alikuwa ameanza kujiingiza kwa hii maneno na hatujui.
Ni ukweli.
So juu through uchunguzi hii vitu tutajua mambo mengi sana.
Ni ukweli.
Na tuko tayari kufanya hiyo kitu.
kufanya Mimi naomba mfanye. Pia mimi nataka mfanye.
Haina shida. Sisi tutafanya.
Ndio nijue kwa nini ni reason gani ilifanya alikuwa analisha hiyo nyama Hiyo nyama hiyo ni umbwa.
ya nyama ya nguruwe. Ya umbwa, sorry.
Hiyo umbwa.
Umbwa, sorry, sorry, sorry.
Na hiyo yenye anasema ati si yuko sawa kwa kitanda. Hiyo asidanganye.
Okay.
Aseme kwa nini reason, tunataka kujua reason ni gani.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Atuambie reason ni gani.
Okay. So nafikiria si hata anaweza mpigia simu ama Suzy, wewe ndio utampigia simu.
Nani?
Wewe. Au tunaweza mtumia mpigie bibi yake simu ama wewe ndio?
Anasema amemblock.
Amemblock?
Kabisa.
Hawaongeangi, so ningeomba wewe mwenyewe uende umlete.
Hatuongeangi.
Yeah, kwa gari.
Mahali tu tulimweka, ako place poa sana.
Okay.
Uweze umlete tuone kama wataongea 1 2 3.
Okay.
Pia ajielezee, si ndio?
Okay.
Eh.
Okay,
Are you ready to meet your wife?
Okay, I'm ready.
Okay, kitu cha kwanza, wacha sikuwa nimekueleza.
Yes.
Right now we are talking, niliweza kuarrest bibi yako na nika-arrest pia na ule ambao walikuwa na rafiki yake.
Nilikuwa Yes.
Yeah. So nikisema umpigie simu nilikuwa nataka kujaribu nione pia kama umeelewa ama uko. So nimeona hata ni kweli kwamba hata hujui kutoka mwachane hujui kwenye yako.
Ni kweli.
So nilihave kumuarrest because lazima tungeendelea na uchunguzi. So ndiposa hata nimetoka naye kwa station, hatukuwa tunajua hata ni bahati tu juu umekuwa missing, hata ni bahati tumefurahia sana. So tujui ama tuenda juu tumemwacha kwa gari, tumekuja naye kutoka police station. Tuko na ofisa mwingine ako kwa gari, sijui kama tutaenda kwa gari ama Suzy tufanye namna gani, kwa sababu lazima tumsaidie.
Unaweza muita.
Unaweza muita.
Kwanza waongee juu it's been a while hawajakuwa wakicommunicate. So unaona yeye alitoka
Love that you show me, I cannot take it for granted.